Vipimo vinaonyesha kizazi chako binti kimeharibika kabisa na hutaweza kubeba mimba. Mara nyingi tatizo kama lako husababishwa na kuanza kushiriki ngono katika umri mdogo. Daktari, sijakuelewa. Unasema siwezi kushika mimba na kuzaa mtoto? Clara aliuliza kwa amaki huku akisimama. Pole sana binti, ndivyo ilivyo. Natamani siku moja ungekuwa mama wa mtoto wako mwenyewe, lakini haiwezekani, labda mpate mtoto kwa njia ya chubu. Daktari alizidi kukazia vipimo vyake. Mpenzi, tafadhali kaa chini ili umsikilize vizuri daktari. Mpenziwe Clara alimsihi baada ya kuona anapaniki kwa kasi. Mimi sita. Clara kilio kilimwanza wakati akiketi, lakini ghafla alisimama na kutoka nje ya kile chumba huku akilia. Amos naye hakuweza kuendelea kubaki mule ndani. Alitoka mbio mbio kumfuata mpenziwe aliyevurugwa kwelikweli na taarifa ile aliyopewa. Daktari naye alikuwa nyuma nyuma kufuatilia. Clara alikimbia hadi alikopaki gari lake alilopewa kama zawadi na baba yake baada ya kumaliza chuo. Amos ile nafika tu pale parking, tayari Clara alikuwa amewasha gari na ashatia gia akianza kuondoka kwa kasi. Alijaribu msimamisha, lakini Clara alimpuuza na kuendelea tu na kile akili yake ilimtuma kufanya.
I think you moved on way too quickly. I think you meant way more to me. I've been falling out of
Naam msikilizaji, tumeanza simulizi tamu kabisa ya Kisasi cha Bikra Yangu, hii ikiwa ni episode ya kwanza kabisa. Msimuliaji na mwandishi wa simulizi hii, riwaya hii ni mimi Xavier Duncan. Basi kama hujasubscribe hii chaneli, hakikisha unafanya hivyo sasa ili uweze kupata update ya episodi zote ambazo zitaendelea kutiririka kuhusiana na riwaya hii. Tafadhali endelea kuisikiliza.
I guess you meant way more to me. I think you moved on way too quickly.
Katika kampuni kubwa ya Minzele, ofisini kwa mkurugenzi, sekretari anaingia akiwa na faili mkononi. Bosi, tafadhali kuna faili za kusaini hapa, ziweke hapo, nitazisaini baadaye. Sekretari baada ya kuweka zile faili alizoleta alianza kuondoka, lakini alipofikia mlango alisita na kumtizama bosi wake kabisa. Alihisi bosi wake hayuko sawa, kuna jambo lilimchanganya. Alitamani kumuuliza kilichomsumbua, lakini alishindwa. Akaamua kuendelea na safari zake. Mkurugenzi pale ndani mambo yalikuwa hayajisomi, kila alilofanya lilikuwa nzito kutokana na msongamano wa mawazo aliyokuwa nao. Lakini akiwa anaendelea kujilazimisha kufanya kazi, mara simu yake iliita. Alipoitazama ni shemeji yake Amos alikuwa akipiga. Aliivuta ile simu na kuiweka jirani na sikio la kushoto. Tafadhali huje haraka nyumbani, ndo tumetoka hospitali, lakini hali ya Clara ni mbaya sana. Majibu tuliopewa yamemvuruga sana, kanikimbia, nimeshindwa kumcontrol. Tafadhali uje tusaidiane. Mkurugenzi Nejati alitamani kuuliza zaidi juu ya ile simu, lakini ilikuwa ishakatika. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kulikimbilia koti lake na kuwahi nyumbani alikoitwa. Huku kwa Clara njia nzima alipita kulia huku akilitaja jina la baba yake. Hali aliyopitia muda ule mfupi ilihuzunisha sana. Alipofika nyumbani alipaki gari yake nje kabisa ya geti, akashuka kuelekea ndani. Pale sebuleni mzee Manzere alikuwa ameketi peke yake akitazama TV.
Clara alipomkaribia baba yake alimnyanyua kwa ghadhabu, huku hakujali hata uzee wake wala homa za baba yake za uzeeni. Clara, unafanya nini Clara? Mzee alimuuliza mwanaye kwa wasiwasi baada ya kukuda roba na kuinuliwa. Umeona matokeo ya ushenzi wako? Umeona unaniharibia maisha, umeniharibia. Clara aliongea kwa kufoka. Mwanangu, tulia kidogo tuzungumze. Uzungumze na mimi nini? Uzungumze nini baba? Clara aliongea huku akimtikisa mzee yule ambaye kwa wastani alikuwa na umri wa miaka 90 na ushenzi. Mwishowe alimsukuma baba yake kwa nguvu kwenye kochi alilokuwa amekalia mwanzo. Binti yangu, nisamehe, mzee yule aliongea kwa maumivu pale kwenye kochi aliloangukia. Clara hakumjibu chochote. Alitoka spidi kuelekea jikoni, akachukua kisu na kurudi pale sebuleni kumfuata baba yake. Mwanangu, mwanangu, usifanye hivyo. Mzee Manzele alibwabwaja akiogopa huku akitetemeka baada ya kumwona binti yake ambaye kwa wakati huu alikuwa kama mbogo kashika kisu mkononi. Clara alizidi kumkaribia baba yake ambaye alikuwa anajitahidi kujivuta nyuma, lakini kiegemeo cha kochi alilokalia kilimzuia kabisa kujongea zaidi. Kwa nini ulinifanyia ushenzi ule ukaniharibia? Unaona leo sasa nakosa thamani ya mwanamke. Clara alirudia maneno yake huku akimsogelea zaidi baba yake. Nisamehe mwanangu, tabia tamaa tu za utajiri binti yangu. Utajiri wako ndo uharibu hatima yangu ya maisha. Clara alimuuliza baba yake kwa sauti ya ukali zaidi. Kabla baba yake hajajibu chochote, alianza kumchoma visu vingi sana vya kifua, tumbo na hata shingo. Alikuwa akimchoma tu bila kujali wala kuangalia. Mzee Manzele aliguguma kwa maumivu na hata kuomba msaada, lakini dunia ilikuwa imemkataa kabisa. Clara alipochoka kutimiza haja yake, alimwachia baba yake ambaye alikuwa akicheua tu damu, huku Clara yeye akiwa ameloa damu ya baba yake mkononi na kifuani. Akiwa amesimama akimtazama baba yake. Baada ya kurudi hatua kama tatu hivi, mlango wa sebule ulifunguliwa. Amos na kaka ya Clara walikuwa wanaingia ndani. Clara! Kaka ya Clara pamoja na Amos walijikuta wakiita kwa pamoja kwa mshtuko na mshangao. Clara alipogeuka alishangaa kuwaona. Akili yake ilimuongoza vibaya sana wakati huu. Kaka yake alimkimbilia baba yake pale kwenye kochi alilolalia na kumnyanyua baba yake. Baba, baba, amka, amka tafadhali, alianza kusihi kwa uchungu. Kaka ya Clara aligeuka kumtizama dada yake, hasira zilimjaa. Alipotaka kumfuata dada yake, baba yake alimshika mkono, basi akageuka kumtizama. Usimzuru dada yako, na istahili alichonifanyia. Mzee Manzele alimtamka kwa shida, lakini maneno yake angalau yalisikika. Andrea kaka ya Clara alibaki kushangaa, kwa nini baba yake anamzuia kumfanyia chochote dada yake? Muda wote huu Clara alikuwa ameshikwa na bumbuazi, hajielewi kabisa. Amos mpenziwe alikuwa na kazi nzito ya kumtuliza ili akili yake ikae sawa. Mara alitoka nduki kuelekea chumbani kwake, kile kisu akiwa bado amekishika mkononi. Amos hakuchelewa, akawa anamfuata kwa ukaribu zaidi huku akimuita, mwanangu, niahidi utamtunza dada yako na utamhakikishia usalama wake. Baba ya Clara bado alikuwa akimsihi mwanaye wa kiume ambaye alikuwa amepaniki, akimshangaa baba yake kumtetea dada yake licha ya ubaya aliyomfanyia. Ulikuwa ukimfanyia nini baba? Ulikuwa ukimfanyia nini mpaka leo akufanyie hivi? Mna siri gani?
Mwanangu Andrea, utafahamu tu muda ukifika. Nimemkosea sana dada yako na mama yako. Dhambi yangu kwao na kwa Mungu ni kubwa sana. Siku zote nimekuwa nikijutia maamuzi yangu. Naomba umshike mkono dada yako, mshike mkono dada yako, umpe pende na Kabla mzee Manzele hajamalizia alichotaka kusema, alianza kuongea kwa shida na pumzi ikaanza kumkaba na kucheua damu. Baba, baba, baba! Andrea alianza kumwita baba yake akimnyanyua zaidi kichwani baada ya kuona hali mbaya ya baba yake. Clara alipoukaribia mlango wa chumba chake, aliukimbilia na kuufunga kwa nguvu, lakini ni kama Amos alikuwa kaisoma akili yake. Kabla hajafanikiwa kuiweka loki ya mlango, Amos aliuwahi mlango, wakawa wakisukumana. Clara akiusukuma kuufunga, naye Amos akiusukuma kuufungua ili aingie ndani. Clara, usifanye hivyo tafadhali, fungua niingie tuongee. Amos alianza kumbembeleza mchumba wake. Sitaki kuongea na wewe, ondoka. Nitaondokaje nikiwa nimekuacha njiwa wangu katika hali kama hii? Siwezi mpenzi, acha tulikabili hili wote. Clara alibaki kimya, asimjibu Amosi. Baada ya kusukumana kwa muda, Amos alimzidi nguvu Clara, akausukuma ule mlango kwa nguvu na kuingia ndani. Msukumo ule wa nguvu ulimfanya Clara kudondosha kile kisu wakati akijitahidi kuzuia mlango ule usifunguke. Aliposhindwa kuudhibiti mlango, alikiwahi kisu chake, lakini wakati huu Amos alikuwa ndani ya chumba ashaingia. Clara ua langu, unataka kuniacha peke yangu? Ahadi zote na mipango yote ile unataka iishie hapa? Hapana Clara, weka kisu chini. Usisogee. Clara aliongea kwa ukali Amosi alipokuwa akizidi kumsogelea. Najua moyo wako umepasuka Clara. Nafikiri unatambua jinsi ninavyokupenda. Nitakuwa upande wako siku zote licha ya yote. Kukosa watoto sio sababu ya mimi kutoiona thamani yako. Tafadhali usiliruhusu hili. Jicontrol tafadhali. Mimi siwezi tena kuishi. Naishi kwa ajili ya nini? Nimemuua baba yangu. Siwezi, siwezi. Clara alinyanyua mkono wake wenye kisu huku akilia. Amos akiwa hajajua afanye nini, Clara alianza kukiteremsha kile kisu kulielekea tumbo lake. Amos alikimbilia haraka kuudaka mkono wa Clara. Oh, aliuchelewa kidogo. Kisu kilikuwa kimezama kwenye tumbo la Clara. Clara wangu, jamani Clara, tafadhali usiniache. Fumbua macho yako tafadhali. Amos alilia kwa uchungu akiwa amemshikilia Clara aliyeanza kupoteza nguvu zake. Nisamehe Amosi, najua nimekuumiza, ila nakupenda sana. Amos ulishika mkono wa Clara uliokuwa ukitaka kumshika na kuuweka kwenye shavu lake la kushoto bila kujali damu iliyokuwa katika mkono ule. Mkono ule uliposhika shavu lake, alianza kukumbuka mambo mengi waliofanya pamoja na hata mahusiano yao jinsi yalivyoanza. Ilikuwa masika, Clara akiendesha gari yake aliyopewa na baba yake, naye Amosi alikuwa katika shughuli zake akitembea njiani. Mara gari ya Clara ilikanyaga kidimbwi kidogo cha maji machafu na kumwagia maji Amosi aliyekuwa jirani kando tu ya barabara. Alipokivuka kidimbwi kile, moyo ulimchoma, basi akasimamisha gari lake na kumfuata Amosi aliyekuwa akijifutafuta ili kumwomba msamaha. Basi akatoa leso na kumfuta shavuni. Hali ya Clara ilizidi kuzorota.
Amos alimnyanyua mchumba wake kumkimbiza hospitali. Ile anafika nje ya geti alimkuta Andrea akimpakia baba yake kwa gari. Basi wote wakawapakiza kwenye gari moja na Amosi akaukalia usukani kuwawaisha Clara na baba yake hospitali. Naam, ndugu msikilizaji, nini kitaendelea? Clara atapona? Je, baba ya Clara atapona? Kaka ya Clara atafanya nini juu ya dada yake? Amosi ataendelea kuwa na mahusiano na Clara baada ya kushuhudia akifanya mauaji ya baba yake? Basi mambo haya yote tutayapata katika episodi ya 3 na kuendelea. Hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ili usipitwe na simulizi hii. Ili kuweza kuonyesha sapoti yako kwangu, basi unaweza kushare pia video hii, ukalike na kucomment, na mtakuwa umenipa sapoti kubwa sana. Basi kwa leo tuishie hapo, tukutane sehemu ya 3.